Ukishazifahamu manake lazima wewe sasa uhakikishe kwamba unazifuatilia na kuzikamata. Karibu sana.
Asante sana Mr. Lucas. Kama ulivyosema, kwa majina naitwa Francis Nathan Kaunda, ni mchumi wa jiji la Dodoma. Asante sana.
Karibu sana. Nimefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo ili tuweze kuzungumza mambo ambayo yanagusa maisha ya watu. Tunazungumzia uchumi. Uchumi ni miongoni mwa eneo zuri sana la kufanya mtu mmoja mmoja au taifa liweze kupata maendeleo. Na tunapozungumza kuhusiana na swala zima la uchumi, lazima kuwepo na vitu ambavyo vinaashiria au vinaenda kufanya eneo fulani au mtu fulani aonekane kubadilika kimaisha, lakini vile vile eneo kwa maana ya jiji. Sasa tunazungumza jiji lionekane lina fursa nyingi sana za kumfanya huyu mtu au mgeni kutoka sehemu mbalimbali aweze kukimbilia hapa Dodoma. Tuanzie hapo kwanza. Hali ya uchumi kwanza wa jiji letu hapa Dodoma na viashiria vyake ni vipi?
Ndugu mtangazaji, tunapoongelea uchumi hasa tunajikita kwenye kukua kwa uchumi, na hapo tunaangalia kwenye pato la mtu mmoja mmoja, kwamba maisha yake, unapomwangalia mtu mmoja mmoja maisha yake yanaenda vipi. Na lengo kubwa hata serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalenga kuhakikisha kwamba maisha ya mtu, kipato cha mtu kiongezeke ili aweze kukidhi mahitaji yake yote ya msingi. Na kwenye hili jiji tumefanya mambo mengi ili kuhakikisha kwamba pato la mtu mmoja mmoja, pato la jiji, pato la taifa linaongezeka. Tumejikita kwenye kuweka maeneo ambayo yatafanya pato au uchumi wa jiji uongezeke. Tuanzie na kwenye ishu la uwekezaji. Tuna fursa nyingi sana za uwekezaji katika jiji letu la Dodoma. Kumbuka Dodoma ni makao makuu ya nchi. Watu wengi wanakuja hapa. Taasisi nyingi zinakuja hapa. Wawekezaji wengi watataka kuja kuwekeza katika jiji la Dodoma. Katika hilo kuna maeneo ambayo tumeanza. Kuna eneo la viwanda tunaita Nala Industrial Park. Hili eneo lina takriban ekari 2100 na lina idadi ya viwanja vipatavyo 294 ambalo tunawaalika wawekezaji mbalimbali waje kuwekeza katika jiji la Dodoma. Wakiweza kuwekeza katika jiji la Dodoma, itaweza kutoa ajira kwa wananchi wa jiji la Dodoma na nje ya jiji la Dodoma. Na hiyo itasababisha pia kupata kuongeza kipato kwa hao waajiriwa watakaoajiriwa katika sekta hiyo au tasnia ya viwanda. Kwa hiyo tunawaalika wawekezaji wengi waje Dodoma, wawekeze kwenye tasnia ya viwanda eneo la Nala Industrial Park. Hilo eneo limeshapimwa, halidaiwi fidia yoyote. Hilo eneo miundombinu ya barabara tayari imewekwa, miundombinu ya maji tayari ipo, miundombinu ya umeme tayari ipo. Kwa hiyo ni mazingira wezeshi, mazingira mazuri ambayo yatamwezesha mwezeshaji kuanzisha shughuli zake za viwanda bila changamoto yoyote. Na mfano mzuri, kiwanda cha mbolea cha Intracom tayari kinajengwa eneo la Nala Industrial Park. Nichukue nafasi hii kuwataarifu wananchi wote Tanzania na maeneo ya nje ya Tanzania waje kuwekeza kwenye tasnia ya viwanda katika eneo letu la Nala. Uwepo wa kiwanda utasaidia pia, kama ulivyosema pale mwanzo, uchumi wa raia, wananchi moja moja pia kuongezeka.
Moja moja. Okay, sasa tukisalia hapo hapo kwenye eneo la viwanda hapo Nala ambapo umezungumza tayari kwamba kuna kiwanda cha mbolea tayari kinajengwa au kimeshaanza kujengwa au kimeshaanza kufanya kazi?
Kinajengwa, kiko kwenye ujenzi.
Kinajengwa. Na umezungumza pia kuhusiana na viwanja umesema ni 294.
294.
Na ukiangalia kwa uhalisia wake, hebu tupe kwamba kiwanda kimoja kinachukua eneo kwa kiasi gani au kubwa kiasi gani?
Hapo ndugu mtangazaji, itategemea na ukubwa wa kiwanda. Kuna viwanda vidogo, kuna viwanda vikubwa. Kwa hiyo uhitaji wa kiwanda utategemeana na aina ya kiwanda, uhitaji wa viwanja au idadi ya viwanja itategemeana na aina ya kiwanda kinachojengwa.
Mtu anataka kujengwa, okay, sasa.
Kwa hiyo inatofautiana. Lakini niwahakikishie kwamba aina zote za viwanda vitakavyohitaji kujengwa eneo la Nala katika jiji la Dodoma vipo.
Safi sana. Na mtazamaji, huyu ni Francis Nathan Kaunda, yeye ni mchumi wa jiji hili la Dodoma. Mwanzo nilikuwa nimemuuliza kuhusiana na hali halisi ya uchumi wa hapa Dodoma jinsi ulivyo, ndo umeona hapa ameanza kutaja baadhi ya fursa ambazo zinapatikana. Hizi fursa zinapokuwa zinapatikana, watu wanapokuwa wanakuja, wao wakizishika hizo fursa, kama ambavyo umemsikiliza hapa na kumtazama kwamba kuna kiwanda kinajengwa pale Nala, kitasaidia kupata watu ambao wataweza kukiendesha kile kiwanda, lakini kwanza kujenga kwanza, kwa maana watu wa eneo lile watapata nafasi ya kuweza kupata kazi ambazo zitawawezesha wenyewe kupata kipato. Hivi nataka nisalie kwanza kwenye eneo fulani hivi tunapozungumza uchumi, na wewe ni mchumi, tunatamani kujua kwamba kuona maendeleo ya vitu lakini na maendeleo ya watu, kuna uhusiano gani hapo kati ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja na maendeleo ya vitu, ili kuelewa sasa, tuelewe uchumi.
Mtangazaji, ukija kwenye maendeleo ya mtu mmoja mmoja, tunazungumzia kwa Kiingereza per capita income, pato la mtu mmoja, kwamba yeye ukimtathmini mtu mmoja katika maisha yake ya kawaida kabisa, kuweza kujua kwamba uchumi wake umeongezeka, tunaangalia viashiria vingi.
Mmoja.
Kwanza tuangalia uwezo wake wa yeye kuweza kusomesha jamii yake au familia yake, yeye kuweza kuwa na nyumba pia bora.
Ndio.
Ina maana kipato chake kikiongezeka, atakuwa na uwezo wa kujenga nyumba iliyo sawa, yaani mahitaji yake yote ya muhimu ataweza kuwa nayo. Na wakati fulani atakuwa pia na uwezo wa kuanza kuwa na biashara, kuendesha biashara ndogo ndogo. Lakini unajua kabisa hali halisi ya huyu mtu, ukimwangalia tu halivyo na maisha yake anavyoendesha, unajua hapa kipato chake ni kizuri. Sasa ukija kwenye mahusiano na tasnia nyingine, maendeleo kama nilivyosema ya ujenzi wa viwanda au whatever, kwamba kutaka kujua hali hapa iko vizuri, angalia shughuli za kibiashara zinazofanyika, angalia shughuli ya huduma za mahoteli zinazotolewa hapo, angalia huduma pia za usafiri zinazotolewa, na pia angalia huduma za kawaida. Ukienda kwenye masoko, ukienda kwenye maduka, unaangalia huduma zipi zinatolewa na mwananchi anaweza kuhimili kupata mahitaji kwenye eneo husika. Kuna mwananchi ana uwezo wa kupata mahitaji kwenye eneo husika, kwamba tayari ana uwezo na hali yake ya kiuchumi, hali yake ya kifedha imeongezeka. Lakini tuangalie na ile eneo la pili, wanaweza kutoa huduma kama zinavyotakiwa kwa wananchi. Na katika hizi huduma unaangalia katika maeneo mbalimbali, na ukiangalia, yani kwa wazungu wanasema expenditure depends on the level of income. Kipato chako ndicho kitakacho kuathiria ufanye matumizi ya kiasi fulani. Kwa hiyo katika hali ambayo uchumi wake umekaa, kila mmoja atapata huduma yake kulingana na kipato chake, na maisha yataenda bila shida.
Kipato. Sawa.
Na hilo ndio jiji letu la Dodoma tunavyotaka iwe.
Asante. Kuna maeneo umegusa hapa, umezungumza kilimo na biashara. Watu wengi sana wamekuwa wakiwa na mtazamo wa kilimo cha jembe, mkono au ng'ombe au matrekta na kadhalika na kadhalika, na zaidi sana wanakimbilia vijijini tu. Nyinyi jiji, kuna maeneo ambayo mmekusudia labda iwe ni miongoni mwa fursa nzuri sana kilimo cha mjini.
Ndugu mtangazaji, jiji tumejipanga. Jua jiji tunataka kuhakikisha maelekezo na mtazamo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano unafikiwa kwa asilimia zaidi ya 100. Unapozungumzia kilimo, watu wengi fikra zinawapeleka kwamba kilimo ni vijijini. Lakini kuna kilimo cha mjini, urban farming. Kwenye hili jiji tunafanya. Kumbuka Dodoma, zao kuu la biashara hapa ni zabibu. Na Dodoma hii kupitia jiji tumeshaandaa eneo la kilimo cha mjini ambapo ni eneo la Zuzu. Katika eneo la Zuzu tuna mashamba takriban zaidi ya 117 pale.
Na lile eneo tayari lina bwawa ambalo halikati, yani halikauki maji kipindi chote cha mwaka. Na tutafanya kwa mantikio, tutafanya kilimo cha umwagiliaji. Hata kama mvua itakuwa haipo, kilimo cha umwagiliaji kitaendelea. Na kilimo cha umwagiliaji ni kilimo cha uhakika. Na tumeweka miundombinu, eneo limepimwa, tumeweka miundombinu ambayo itatoa maji kutoka kwenye bwawa hadi kwenye maeneo yote ya shamba. Na pia kuna eneo la zoo, watu watakuwa wataka maonyesho yale ya wanyama, kila kitu ipo. Na kwenye hili tuwaalike wananchi mbalimbali. Eneo tumeshatangaza, control number zimeshatolewa na watu wameshaanza kununua mashamba hayo. Kwa hiyo kupitia kipindi hichi, kwa wale mnaotazama na wale ambao mtapata taarifa kupitia kwa wengine, karibuni ofisi za jiji muweze kupata taratibu za kuweza kununua mashamba hayo.
Kwenye eneo hili, hebu mdadafulie mtazamaji ambaye anakutazama saa hizi, ni kwa namna gani yeye anaweza akapata eneo, anafata mchakato upi kuhakikisha kwamba anapata eneo pale Zuzu, kwa sababu inawezekana umezungumza hapa saa hizi tayari ikawa imemvutia
Kwa eneo la Zuzu, taratibu zote za kupata eneo la Zuzu katika mashamba yetu ya kilimo cha mjini, waje ofisi za jiji. Ofisi zetu za jiji la Dodoma ziko mkabala na ofisi ya TAMISEMI pale Mkapa. Kwa hiyo waje pale, tutakutana kwenye idara ya ardhi, watakuta wahusika, na ukifika pale getini tumeshaweka tangazo kabisa. Wale wanaohitaji mashamba ya kilimo Zuzu waende chumba namba fulani, na huduma zote zinatolewa. Na taratibu zipo, unalipia nusu ya gharama unazotaka kuchukua ile eneo.
eneo.
Baada ya hapo utaendelea kulipa zaidi ya miezi mitatu. Kwa hiyo bado tumeweka nafasi ambayo kila mtu mwenye hamu ya kuweza kulima pale atapata kununua shamba lake kwa muda mrefu tu ambao umewekwa.
Mweleze mtazamaji faida ambazo atakazozipata kama atapata eneo na kulima mazao yake, na je, kwamba mmeainisha ni mazao gani, au kwa sababu ukiangalia kwamba Dodoma sisi tunalima zabibu, au ni zabibu tu peke yake, au kuna mazao mengine ambayo mmeelekeza yalimwe pale?
Pale pamelengwa sana kwa kilimo cha zabibu cha kisasa.
Okay.
Naomba hapo nieleweke. Kilimo cha zabibu cha kisasa. Tumetaja soko la zabibu. Hapa ni mji ambao unakuwa sana, makao makuu ya nchi. Kwa hiyo tunategemea, na sasa hivi vimeshaanza kujengwa viwanda vingi vya kuprocess zabibu, yani vya kuchakata zabibu.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana mkulima anapolima, tunategemea soko la zabibu lipo. Na tunaweka pia mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba kwa kushirikiana na wizara kwa kuhakikisha kwamba zabibu hii inapata pia soko nje ya nchi. Kwa hiyo tuwatoe shaka wakulima. Tunachokifanya hivi sasa, tunaandaa kabisa na soko la unachokilima. Imetokea wakati fulani mtu anasema nalima, tumekuwa tukiuliza maswali, nalima nitauza wapi? Kwa hiyo mazingira yote tumeshaweka, mpaka tunafikia kuweka urban farming Zuzu. Tayari tumeshaweka mazingira ya soko la zabibu. Na napokisema kwamba pale ule ni kilimo cha kisasa, tunatofautisha na kijijini. Tunataka eneo dogo upate zao mavuno mengi. Eneo dogo litakalolimwa kwa kisasa kwa kufuata taratibu zote za kilimo bora uweze kupata mazao mengi. Na tuhakikishie soko lipo. Soko lipo na tunapambana kupata soko. Na ukiangalia sasa hivi zabibu inaliwa kama tunda, lakini zabibu inaliwa kama mvinyo. Na zabibu nyingine sio mvinyo kama hivi pombe kali, iko nyingine za juisi.
Yeah.
Kwa hiyo tutaweka variety zote na tutatoa elimu pia katika swala hili. Na tumejikita zaidi kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wa kilimo wanapata elimu bora kabisa, on job training, kuhakikisha kwamba tunapokazania zao la kilimo cha zabibu na wale extension officers waweze kuwafikia wakulima moja moja ili kuweza kuhakikisha kwamba kilimo kile kinafanyika kwa utaalamu wa kisasa zaidi. Na zabibu sio hapa tu, tupo pia na shamba la zabibu Gwawaye ambalo liko
Yeah. Kabla tujaenda huko, kwenye eneo hili unazungumza kwa sababu ni ukweli ambao haufichiki kwamba kama mkakati wa jiji ni kutaka watu wazitambue hizi fursa na wazikimbilie, lakini umuhimu pia wa kupatiwa elimu. Kwa mfano tunazungumzia kilimo cha zabibu, tena umesema kilimo cha kisasa. Mkakati ukoje sasa kuhakikisha kwamba hawa wakulima ambao wanataka kufika katika eneo hilo, kwenye eneo zima la kuwapatia elimu ya kilimo cha kisasa?
Sisi kama jiji kupitia extension officers Achie hapo tu Zuzu. Tunafanya elimu za kilimo cha kisasa katika maeneo yote ya jiji la Dodoma, na hiyo ndio target. Kwa sababu tukijikita Zuzu peke yake tutakuwa hatuwatendei haki wananchi wengine ambao hawako eneo la Zuzu. Kwa hiyo tulichofanya, extension officers wanaenda kata kwa kata ili kuhakikisha kwamba elimu ya kilimo bora inaenda maeneo yote. Tunataka tuachane na kuwa na shamba kubwa mazao kuwa madogo au kuwa na ng'ombe wengi yani bila sababu za msingi. Kuwa na ng'ombe wachache, maana tunapozungumzia kilimo namaanisha upande wa pande zote mbili. Kuwa na ng'ombe wachache lakini wenye uzalishaji mkubwa, na kwenye kilimo pia iko hivyo.
Ufugaji pia.
Kwa hiyo hilo tumeliweka na wenzetu zuri, idara ya kilimo pia na mifugo wameshaanza ile zoezi la kuwapitia wakulima katika maeneo yao.
Vipi kuhusu kilimo cha alizeti ambacho tumeona pia Waziri Mkuu akilizungumza sana kwamba liwe kama ni zao la kimkakati ikiwemo hapa Dodoma pamoja na Singida. Lenyewe hamlioni kwenye, mnapigaje picha kwenye eneo la uchumi wa eneo hili hapa la Dodoma?
Tulianza na swala la zabibu, lakini sio kwamba alizeti ilibaki pembeni. Yale maagizo yalitekelezwa, na katika msimu huu wa kilimo ambao tuko nao tulitoa tani nyingi tu za mbegu ya alizeti na zilisambazwa kiasi kwamba kila aliyekuwa na uhitaji wa kuzipata aliweza kuzipata na zimepandwa.
Ndio. Za mbegu.
Utaona katika kipindi hiki cha mavuno hata taarifa ya ongezeko la zao la alizeti itakuwa tofauti na kipindi cha msimu uliopita wa kilimo. Kwa hiyo yote yameenda sanjari.
Safi sana. Mtazamaji, nazungumza na mchumi wa jiji kabisa mwenyewe kabisa, anaitwa Francis Nathan Kaunda. Kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na eneo la uchumi hapa jijini Dodoma, basi unaweza ukaniandikia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya 0742 60 60 93. Lakini cha kufurahisha sana, namba yetu ya studio inapita hapo chini ya runinga yako. Kuna eneo ulikuwa umeanza kulizungumzia kuhusiana na zabibu, kwa sababu ninaamini kabisa zabibu kama zabibu ukitaja watu wengi wanazungumza kuhusiana na Dodoma. Kuna eneo mahususi kabisa ukiachana na Zuzu kwamba mmetenga kwa ajili ya kilimo cha zabibu tu ili kuinua uchumi wa wana Dodoma na serikali kwa ujumla ya mkoa wa Dodoma.
Zao la zabibu kwa Dodoma linalimwa maeneo mengi. Ukienda kule Gawaye tuna shamba kabisa kubwa kabisa na miundombinu ya umwagiliaji ipo kwa ajili ya zabibu na linalimwa. Na ukichukulia ukilinganisha ukubwa wa eneo na eneo linalolimwa unakuta kwamba eneo kubwa bado halilimwi. Kwa hiyo tuombe wawekezaji, tuombe watu wakaangalie fursa hiyo iliyopo kule Gawaye Hombolo. Lakini pia eneo la Mpunguzi ni wakulima wazuri tu wa zao la zabibu. Kwa hiyo kiujumla zao la zabibu ni zao kubwa sana kwa hapa Dodoma. Kwa hiyo ni maeneo mengi zao hilo linalimwa, lakini tulikuwa tunaangalia sehemu zile ambazo zitakuwa kama kiini kiasi kwamba mtu akienda anajua kabisa kweli hapa zabibu linafanywa. Unajua zabibu pia ni sehemu mojawapo ya utalii. Zabibu ikilimwa ipasavyo ni kivutio cha utalii. Watu wataenda kutalii kuangalia zabibu na watu watapata kipato. Ikipandwa ipasavyo, ikastawi ipasavyo, ukienda hata nchi za watu, zabibu pia ni utalii mzuri sana katika shughuli hizo. Kwa hiyo tunaichukulia zabibu katika mtazamo mkubwa kwenye swala la utalii, kwenye swala la kama kilimo. Kwa hiyo angalia kwamba ni multi sector, issue ambayo ni nzuri sana kwa jiji letu la Dodoma.
Mnawasaidiaje wakulima ambao wakati mwingine wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na kwamba wanalima hili zao na wanavuna kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwenye eneo la kuhifadhi au soko pia mchakato wake ukoje? Kwa sababu mnaweza mkawa mnawaainishia watu vivutio au maeneo ambayo yanaweza kwa uwekezaji kwa ajili ya wenyewe wafanye hizo shughuli, lakini mwisho wa siku wanapokuwa wanavuna halafu hawaoni, hawapati faida. Hili lenyewe lipoje, mchumi?
Ndugu mtangazaji, nilisema pale awali tumeangalia kwanza na soko la mazao ambao wakulima wetu wanalima. Na swala mojawapo la kuweza kuaccommodate masoko ni kuangalia processing industry, uchakataji wa haya mazao. Kwa hiyo pia tumeshaelekeza kwenye uanzishaji wa hivi viwanda vidogo vidogo na viwanda vikubwa kwa ajili ya uchakataji wa zao la zabibu, kiasi kwamba kuitunza zabibu kama ulivyosema inaweza ikaharibika kwa haraka, lakini ikishachukuliwa ikaenda kuchakatwa Utunzaji wake unaweza kuchukua muda mrefu sana na isiharibike na ikapata soko. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo viko kwenye mipango yetu na vimeshaanza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo ni issue ambayo tunaangalia kwamba lazima tuangalie, unapomhamasisha mkulima kulima, angalia na mbele zao lake linaenda wapi, kwa sababu mara nyingi mazao ya kilimo ni perishable goods ambazo nyingi zinaharibika ndani ya muda mfupi kama hazijawa processed au hazijachakatwa. Kwa hiyo kama tulivyosema, jiji kama hilo tuko katika tasnia hiyo kushirikiana na wadau mbalimbali. Kuna pia private sectors ambao nao wameonyesha nia kubwa ya kufanya kazi kwa ushirikiano na jiji katika kuhakikisha kwamba tasnia hii ya kilimo cha mjini, hapa tunazungumzia kilimo cha mjini, kinaweza kufanyika kwa ubora zaidi.
Kwenye umezungumza na kutaja hapo viwanda, labda sijui kama unaweza kuwa na takwimu kwenye eneo la viwanda vya kuzalisha nini sijui ni wine ya hapa Dodoma, viwanda viko vingapi?
Hapa tunachukulia viwanda vidogo na vikubwa.
Yeah, na vikubwa, yes.
Kwa takwimu iliyo rasmi, lakini kwa kumbukumbu zangu zipo zaidi ya 20.
Okay.
Zaidi ya 20. Yaani kuna sehemu small industry, viwanda vidogo, ukienda kama pale Hombolo unakuta vipo wanazalisha na wanapaki wanauza, vipo wanazalisha wanapaki wanauza, lakini vipo, lakini tunachotegemea sana kupata vile viwanda ambavyo ni vikubwa.
Huo mkakati mnao kama jiji sasa kwamba mhakikisha kwamba kunakuwa na kiwanda kikubwa, kwa sababu kama ambavyo umezungumza ni kweli kabisa mnafanya kazi nzuri sana, kazi nzuri sana kuhamasisha, lakini na nyinyi kwamba mnaangalia mbele kwamba okay sawa, tunawahamasisha hawa watu wafanye hivi, walime zabibu, je, tunapeleka wapi zabibu zao? Mkakati huo kuonyesha kiwanda kikubwa ambacho kitawafanya wakulima wengi walete mazao yao pale.
Mkakati upo, na kwenye kikao cha biashara cha Baraza la Biashara la Wilaya ambacho tulikifanya wiki hii chini ya Mheshimiwa Mkuu wetu wa Wilaya ya Dodoma, mojawapo tulialika na wadau pia.
Ndio.
Mojawapo wa strategy, mipango, mikakati tuliyoweka ni uanzishaji wa viwanda vikubwa kwa ajili ya kuchakata mazao yetu ya zabibu na mengineo. Na kwenye hili ni kwa kushirikiana na private sector, sekta binafsi, ambapo tumeshaandaa program ya kukaa kukutana nao kuona way forward inakuwaje katika kuhakikisha kwamba wao wapate faida yao, lakini pia wakulima waweze kupata faida na uhakika wa soko la mazao wanayouza. Na nashukuru sana lilijadiliwa kwa kina sana katika baraza la biashara la wilaya.
Okay. Na naenda vizuri.
Nenda vizuri.
Sawa sawa.
Tutakupa mrejesho kama nilivyosema awali, ndugu mtangazaji, kwamba tuko Dodoma. Dodoma TV ni ya kwetu. Tutapita kwenye maeneo haya yote, utajionea hali halisi ilivyo.
Kweli kabisa. Nawezekana mtazamaji pia anaweza kaa anataka kufahamu kuhusiana na ili eneo la uwekezaji pale Njedengwa. Hali ipoje? Wafahamishe pia watazamaji kuhusiana na eneo hilo, kwa sababu watu wanapita tu labda wanaona mabango uwekezaji Njedengwa. Ni nini ambacho kinafanyika pale?
Labda nianze kuelezea hiyo kwa ujumla wake kwanza, kwamba jiji la Dodoma linakuwa. Jiji la Dodoma lina fursa nyingi. Tunategemea miaka miwili mitatu hadi mitano ya kuja, Dodoma unayoiona leo sio Dodoma utakayoiona kiasi muda huo.
Ndio.
Fikiria sasa hivi kuna uhitaji mkubwa sana wa huduma za hoteli. Watu wakija kwa mara moja hapa Dodoma, hoteli nyingi zinakuwa zimejaa, lazima uende pembezoni. Kwa hiyo tukaona pale Njedengwa ni eneo sahihi kabisa la kuweka biashara kubwa hizo za hoteli, maduka makubwa. Na ukiangalia pale, niwaambie ndugu wananchi, miundombinu yote rafiki imeshawekwa. Ukienda Njedengwa, lami ipo, lami ipo kuzunguka maeneo yote, umeme upo, maji yapo. Na hivyo ndio viashiria vikubwa sana vya kuhakikisha kwamba wawekezaji wanapata fursa hivyo. Huwezi kumpeleka mwekezaji sehemu ambayo haina barabara, haina maji, haina umeme. Kwa hiyo ni waase wananchi, tafadhali angalieni maeneo yapo ya kuwekeza pale Njedengwa, ya huduma mbalimbali zinazoendana na jiji letu la Dodoma. Na kwenye hili ni wazi, tunataka Dodoma iwe kubwa, Dodoma iwe ya kisasa. Tunajenga vitu vinavyolingana na makao makuu ya jiji au makao makuu ya nchi. Tujenge vitu vinavyoendana na hadhi ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tuna mpangilio ule ambao unahakikisha kwamba ukifika Dodoma unasema kwamba hii ni sehemu tofauti na sehemu nyingine katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo niwaambie maeneo yapo, na sisi kama jiji la Dodoma, eneo lote lolote ambalo la uwekezaji tumeandaa facilities, huduma zote muhimu zipo. Na hicho ndio kitu cha kwanza kabisa tunachokifanya tunapompeleka mwekezaji au mtu wa kawaida kwenye eneo fulani, Lazima tuhakikishe kunafikika hadi kwenye eneo lake. Lazima tuhakikishe maji yapo. Lazima tuhakikishe umeme upo. Kwa hizo ni gharama ambazo tunaziingia kabla hatujaanza hilo kutangaza eneo. Kwa hiyo maeneo yote ya uwekezaji ambayo tunayo Dodoma, huduma hizo za msingi zipo. Na kwenye hili kuhakikisha hili linafanyika, jiji tunanunua mitambo yetu. Tunanunua mitambo ndani ya mwaka huu ya kuchonga barabara.
Yeah. Oh.
Mitambo miwili tunainunua ndani ya mwaka huu wa fedha, mitambo itakuja. Kwa hiyo hilo zoezi litakuwa limeisha kabisa.
Mm-hmm.
Naomba nimalize kwenye hilo hilo.
Mm.
Pamoja na kuhakikisha kwamba hayo maeneo yote yanakuwa sawa, jiji pia tumenunua vifaa vya upimaji vya kwetu wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi jiji tutataka kwenda kupima eneo, hatuazimi wala kukodi vifaa toka eneo lolote. Tunao complete set ya upimaji. Kwa hiyo ukija na hiyo mitambo ya barabara, jiji tutakuwa tunaongelea eneo jingine kabisa. Nafikiri tutakuwa kwenye ulimwengu mwingine tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunafanya kazi.
Ulimwengu mwingine tofauti. Safi sana kwa jinsi ambavyo Dodoma, jiji la Dodoma wamejipanga kuhakikisha kwamba mwekezaji unayetaka kuwekeza hapa basi unapata vitu vizuri zaidi. Mwanzo nilikusikia unazungumza lakini sasa sijaelewa. Nilikuwa nataka nifahamu namna gani ambavyo private sectors wanashirikiana na ninyi na ninyi mnatoa ushirikiano kwao kwa kiasi gani? Kwa sababu kumekuwa kuna malalamiko wakati mwingine kwamba kunakuwa una mchakato mrefu sana kufikia kile ambacho nataka kukitaka, na hata Mheshimiwa Rais alizungumza wakati fulani kwamba private sector wanataka kuwekeza, kumekuwa na mlolongo mrefu sana wa kupata kile ambacho wanakitaka. Hapa utaratibu kama jiji mmewekaje nyinyi?
Sisi kwanza kabisa tuna mazingira rafiki mno ya kuwavutia wawekezaji kuwekeza katika jiji la Dodoma. Tumerahisisha mambo sana. Sasa hivi kibali cha ujenzi kinapatikana kwa muda mfupi. Na zile taratibu zote ambazo jiji tunatakiwa kufanya kwa mwekezaji tunazifanya.
Mm.
Angalia, nipe mfano mdogo sana, angalia kule Nala.
Mm.
Tulitakiwa sisi tuchonge barabara. Tulitakiwa tuhakikishe miundombinu ya maji inaenda. Jiji tulifanya ili kumvutia mwekezaji aende pale. Isingekuwa rafiki unampeleka mwekezaji miundombinu hiyo haipo. Na pia inapotokea kuna wawekezaji wengine wa nje ambapo pia kuna taratibu ambazo ziko nje ya sisi jiji.
Yeah.
Kule wakishakamilisha inapokuja kwetu kwa kweli hatuna shaka hilo. Na ukiangalia tumeanza kuongea na wawekezaji wengi ili kuweza kuwa na muungano katika kujenga hii miradi yetu. Chukulia mfano mdogo sana. Sisi bahati nzuri tulionao jiji ni kwamba baraza letu la madiwani tunafanya kazi pia kwa ushirikiano.
Ndio.
Pia chini ya mkurugenzi wetu Mr. Mafuru, chini ya mheshimiwa mkuu wa wilaya na chini ya mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Nafahamu.
Tumekuwa tukifanya kazi hizi kwa ushirikiano sana.
Mm.
Na hili litakupa nafasi kubwa sana kuangalia, hata ukiangalia machinga ilivyoenda. Ndio ushirikiano huo tulionao kwenye hii machinga na kwa wawekezaji kwa hivyo hivyo.
Mm.
Wawekezaji tunakutana nao ngazi ya mkoa, tunakutana nao ngazi ya wilaya, tunakutana, lakini lengo kubwa ni kuweka conducive environment ya kuwavutia wawekezaji. Kwa kweli nitoe shaka kwa jiji la Dodoma, wilaya ya Dodoma, mkoa wa Dodoma, hatuna bureaucracy yoyote, urasimu wote katika kuhakikisha wawekezaji wanakuja. Na hivi ninavyokuambia tuko kwenye mazungumzo na wawekezaji wengine. Walikuja tumeongea nao na tunawatafutia site. Na hivi ninavyoongea leo vijana wa ardhi na baadhi ya vijana wangu wameenda site kwa identify eneo. Wawekezaji walikuja wiki iliyopita, wamerudi kwao nje, lakini watarudi tena baada ya mawasiliano na hilo eneo kuwa limekamilika. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba taratibu zote zinazotuhusu jiji tunazifanya kwa wakati.
Mm.
Na haya ni maelekezo ambayo mkurugenzi wetu wa jiji amekuwa akiyasimamia mno, kwamba hakikisheni mnaweka mazingira rafiki kwa wawekezaji.
Mm. Sawa sawa. Hebu tuzungumze baada tu ya Dodoma kuwa jiji, jicho lako la kiuchumi ulielekeza maeneo gani kuweza kung'amua hizi fursa na kuwaonesha wawekezaji?
Tuanzie kwanza fursa ndani ya sisi wenyewe.
Ndio.
Tunaangalia mapato yetu ya Dodoma yalikuwa yamejikita sana kwenye ardhi. Lakini jiji likakaa, hebu tuangalie chanzo cha kudumu cha mapato ya ndani ya jiji ili jiji liweze kujitegemea. Ndio ikaanza kujenga hivyo vitega uchumi unavyoviona. Imejengwa stendi, imejengwa parking ya magari Nala, Tumejenga hii sehemu ya burudani Chinangali Park.
Okay.
Tumejenga Dodoma City Hotel ambayo sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za mazungumzo ya mwisho yalikuwa juzi ya mwekezaji hapo atafanya. Tumejenga Mtumba Investment Complex, kitega uchumi kikali sana kizuri sana cha Mtumba, na nafikiri hamna jiji lolote Tanzania ambalo lina vyumba vitega uchumi ninavyokutajia. Mtumba, Dodoma City Hotel. Ukifika Mtumba, tumejenga pale hoteli. Tumejenga kumbi ya kisasa yenye uwezo wa kuchukua watu 1000, ni international conference, wa kuweza kuchukua watu 1000 kwa wakati mmoja. Na pembeni tumejenga kumbi ndogo ndogo 6, huku tatu huku tatu, zenye kuchukua watu 70 70 kwa wakati mmoja.
Moja.
Imagine katika mazingira yao. Lakini pale kwenye ile hoteli floor ya pili tumeweka maeneo ya maofisi. Na hivi ninavyosema nialike maofisi mbalimbali ya umma na yasiyo ya umma waje kukodi yale maeneo. Ni sehemu nzuri sana na iko katika mji wa kisasa wa Mtumba. Lakini huku chini tumeweka maeneo ya mabenki, maeneo ya maduka. Sasa fikiria, huo ndio mtazamo wa jiji wa kwenda kujitegemea.
Okay.
Hayo ndio tulioona tu baada ya kuwa jiji. Kusema huko mbele lazima jiji lisimame kama jiji. Na serikali inasema jiji na halmashauri zote Tanzania zifikirie kwenda kujitegemea kuliko kutegemea ruzuku kutoka serikali kuu. Huo ndio mtazamo wa jiji ambao unaendelea nao. Na sasa na tunaweza na tutafanikiwa hayo.
Na katika hilo naendelea kupongeza kazi nzuri. Unaona uelekeo gani kwenye eneo la kiuchumi kwenye serikali yenyewe kwa maana ya jiji, lakini kwa mtu mmoja mmoja, kwa hivi vyote ambavyo jicho la kiuchumi lenyu liliona na mkaanza kufanya, sasa unaona nini mbele kuhusiana na eneo la kiuchumi?
Hapo kwanza uchumi wa jiji na taifa utaongezeka na kuboreka. Tunategemea kule Mtumba tuweze kuingiza bilioni 1 na milioni 100 kwa mwaka. Bilioni 1 na milioni 100 kwa mwaka. Na kadri inavyoenda hiyo hela inaweza kaongezeka. Sasa ukiona hapa Dodoma City Hotel tunategemea milioni 800 kwa mwaka. Yaani ni hela ambayo unapoanza mwaka unapewa hela yako kama ilivyo. Unaona? Hivyo itasababisha zile huduma nyingine ambazo zinatakiwa kutolewa na jiji. Ina maana hela zinazotoka hapa zitaenda kujenga vituo vya afya, zitaenda kuboresha huduma za afya, zitaenda kuboresha huduma za elimu, zitaenda kuboresha huduma za kilimo. Kule wananchi watakuwa energetic, watakuwa na afya. Hivyo hata concentration kwenye issue za uzalishaji zitaongezeka. Haya mambo kiuchumi yana mahusiano.
Yeah.
Afya ya mtu ikitengamaa, upstairs kukiwa vizuri, ina maana hata brain yake kuhakikisha shughuli za uzalishaji zipi zenye kipaumbele kwake na zenye tija atazifanya. Lakini hii miradi pia inatoa ajira. Hii miradi inatoa ajira. Inatoa ajira wananchi wa Dodoma na wananchi nje ya Dodoma, wale skilled, wale wenye taaluma, na nyingine zitahitaji pia wasio na taaluma.
Wasio na taaluma.
Kwa hiyo hii miradi yetu pia imelenga watu wenye elimu mbalimbali watapata ajira kwetu. Na wakipata ajira ina maana wataboresha kipato chao. Na wakiboresha kipato chao ina maana hata ile pato la mtu mmoja mmoja pia katika tasnia hiyo itaongezeka. Kwa hiyo haya yote yana mahusiano ya moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba pato la jiji linakuwa na pato la mwananchi mmoja mmoja pia linakuwa. Na pia kama nilivyosema, hiyo vitega uchumi tumealika watu wengine au taasisi nyingine waweze kukodi. Ina maana wataendesha shughuli zao kwenye majengo yetu nao watatoa ajira.
Yeah.
Kwa hiyo hapa kuna multiplier effect. Kuwepo kwa hii hapa kuna mlolongo wa watu hadi huko nyuma utafaidika na kuneemeka na hii miradi mikubwa ambayo jiji inaitekeleza.
Unazungumziaje kuhusiana na kuchangamkia fursa sasa za wakazi wa jiji kwenye maeneo haya ambayo umeyazungumza? Upoje mwitikio?
Mwitikio ni mkubwa. Mwitikio ni mkubwa kwa sababu ukiangalia hivyo viwanja nilivyokuambia, hizi fursa wananchi wameshaanza kununua. Wameshaanza kununua na maeneo mengine wameshaanza kuwekeza. Nikikupa mfano mdogo sana huu kwenye huu mradi wetu wa Machinga.
Ndio.
Kwenye huu mradi wa Machinga. Sasa nafikiri labda niuelezee hapo hapo kwenye, au tutakuja baadaye.
Tutazungumza hapo.
Tutazungumza baadaye. Kwa hiyo ukiangalia wananchi wameitikia sana kwenye hizi fursa. Wananchi wanachukua maeneo. Hivi ninavyokuambia tunapigiwa simu toka mikoani kwa ajili ya hizo fursa ambazo tumezitangaza. Ile hoteli yetu, ile kitega uchumi chetu cha Mtumba, nafikiri asubuhi kabla ya kipindi nilikuonyesha.
Ndio, nimeona.
Watu wanauliza Dodoma mnaweza kujenga hicho au umechukua kwenye mitandao? Kwambia njooni mji wa kiserikali Mtumba, mtaona. Unapoingia pale gorofa zuri kabisa juu linaloonekana ni gorofa la jiji la Dodoma na limejengwa kwa mapato ya ndani ya jiji. Na tofauti kidogo kwamba Jiji tuna discipline ya matumizi ya mapato ya ndani ya jiji.
Sasa, yes.
Sisi kwetu tulitakiwa 60% ya mapato ya ndani yaende kwenye miradi ya shughuli za maendeleo na 40% ziende kwenye matumizi ya kawaida. Lakini kwa busara za uongozi wa jiji chini ya mkurugenzi wetu na uongozi wa waheshimiwa madiwani chini ya profesa ambaye ni mstahiki meya, tumefanya 70% zinaenda kwenye shughuli za miradi na 30% kwenye matumizi ya kawaida. Ndio maana unaona tunafanya mambo yote hayo makubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo ni discipline ya matumizi ya fedha za ndani ili kuhakikisha kwamba jiji linatoa huduma sahihi kwa wananchi wa jiji la Dodoma. Ndio lengo kubwa hilo.
Okay, hongera sana kwa hilo. Huo mradi wa hoteli hapo Mtumba tayari umeshaanza, sio?
Uko kwenye 97% ya ukamilishaji.
Okay.
Yaani huu mradi tuliweka kwamba utaanza kwenye bajeti ijayo ya fedha. Lakini kuna uwezekano mkubwa tukaanza kazi katika bajeti hii tulionayo ya fedha. Unaona kitu ambacho nacho ni kitu kikubwa sana.
Na hoteli hapa yenyewe utaratibu wako ukoje au mnapanga lini iwe imeanza kufanya kazi?
Kama nilivyosema awali, kulikuwa na makubaliano juzi ya timu ya majadiliano kati ya mtaalamu wa management ya hoteli wanaotaka kuwekeza pale na management ya jiji. Taarifa itatolewa. Taarifa itatolewa.
Sawa sawa. Aya, umegusia mara nyingi sana kuhusiana na kabla sijaenda pale kwenye kuna mradi wa barabara za mzunguko. Ile eneo hili hujaligusia. Lenyewe likoje kiuchumi, kwenye linagusaje uchumi wa mtu wa Dodoma, lakini kwenye kuinua pia uchumi wa jiji la Dodoma?
Yaani kwenye hili kwanza kabisa nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika mambo makubwa ambayo yanaendelea kufanyika. Hiyo barabara ya mzunguko ni mojawapo ya mambo makubwa. Kumbuka hapa tunajengwa uwanja wa ndege mkubwa wa kisasa wa kimataifa Msalato, na hizi barabara za mzunguko ambazo zitakuwa ni kivutio pia kikubwa katika jiji letu la Dodoma.
Wa Msalato.
Lakini uwepo wa barabara hizo, kuna investment nyingi sana zitafanyika kando kando ya barabara. Kutakuwa na huduma za hizi vituo vya mafuta, lakini kutakuwa na huduma za maduka mbalimbali, kutakuwa na huduma nyingine za parking za malori. Haya yote ni vitega uchumi au uwekezaji ambao utaongeza pia pato la jiji, pato la nchi na pato la mtu mmoja mmoja na pato la mwekezaji. Kwa hiyo tunawaambie tu wananchi kwamba hayo maeneo sasa hivi ndio maeneo ambayo yako keki. Tuna tendency ya kuona kwamba hichi hakitafanikiwa unatulia, hichi hakitafanikiwa utatulia, lakini ni waase wananchi, hiki ndicho kipindi mwafaka cha kuangalia hizo fursa ambazo miaka miwili ijayo tutakuwa tuongelee tunachokiongelea sasa hivi. Kwa hiyo itaongeza sana shughuli za uwekezaji katika jiji letu la Dodoma. Biashara nyingi sana zitakuwepo hapo. Kwa hiyo watu wengi watakuwa busy, watu wengi watakuja kupata mahitaji yao sahihi tena na kwa wakati na kwa eneo husika. Unajua kwenye uchumi kuna kitu tunaitwa speculators. Wale speculators yeye anaangalia miaka mitano inayokuja pale patakuwa na nini. Kwa hiyo anaamua kuinvest hela leo.
Yeah.
Wewe mtu wa kawaida anaona huyu anaharibu hela.
Analipa.
Lakini sasa hivi tuwe na sisi tuwe ma speculators. Tu support azma ya Mheshimiwa Rais, tunakuwa speculators kwamba hapo mbeleni kutakuwa na nini na mimi nini nifanye sasa hivi. Tukiwa na mtazamo huo tutafika. Waswahili wanasema tutatoboa kwa haraka sana.
Yeah, kweli. Japo nimekusikia mara nyingi sana ukizungumza kuhusiana na unasema urasimu. Kwenye eneo hili nyinyi mmejipangaje kuhakikisha kwamba haitokei hiyo hali kuwarudisha nyuma wawekezaji wanapotaka kuwekeza kwenye maeneo hayo ambayo umeyataja?
Labda niongee neno urasimu kwa jiji la Dodoma. Yani halitakiwi kusikia. Watu ukimkuta mhudumu, washaambia bwana.